Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umeweza kutoa taarifa yake kuhusu kamata kamata ya viongozi wa Chadema, huku tukishuhudia viongozi wakuu wa chama cha Chadema juzi wakikamatwa kuanzia mwenyekiti Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti Tanzania Bara Tundu Lissu pamoja na katibu mkuu John Mnyika pamoja na viongozi wengine, lakini pia bila kusahau wanachama na jeshi la polisi Tanzania likakiri kuwakamata, kuwahoji, lakini pia kuwaachia viongozi wa Chadema pamoja na wafuasi wao, lakini pia wengine wakakwama kwenye kuachiliwa kwa dhamana, yaani hawakukizi vigezo vya dhamana na wengine kuwa na kosa zaidi ya moja kama kosa la jinai. Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umesema umepokea taarifa za kuachiliwa kwa viongozi wa vyama vya siasa, vijana, waandishi wa habari na mawakili waliokamatwa na polisi na kusema Marekani inaunga mkono kwa nguvu zote haki za msingi zisizoweza kupokwa na za uhuru wa kujieleza na kukusanyika kwa amani kwa wote. Taarifa hiyo imetolewa na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania imeeleza yafuatayo: Tumepokea vyema taarifa za kuachiliwa kwa viongozi wa vyama vya siasa, vijana, waandishi wa habari na mawakili waliokamatwa walipokuwa wakitaka kutekeleza haki yao ya kikatiba ya uhuru wa kukusanyika kwa amani. Marekani inaunga mkono kwa nguvu zake zote haki za msingi zisizoweza kupokwa za uhuru wa kujieleza na kukusanyika kwa amani kwa wote kama ilivyowekwa katika katiba za nchi zetu zote mbili na ambazo ni muhimu kwa nchi zote za kidemokrasia. Tunatoa wito kwa serikali, vyama vyote vya siasa, asasi za kiraia na wananchi kudumisha na kuheshimu haki hizi na kushirikiana ili kuhakikisha mchakato wa uchaguzi unakuwa huru, wa haki, wa amani, jumuishi na wenye uwazi unaoakisi matarajio na matakwa ya wananchi wa Tanzania. Ni ubalozi wa Marekani nchini Tanzania ukitoa tamko lao kuhusu kamatwa ya viongozi wa Chadema, na hii ni imekuja punde tu baada ya viongozi hao wa Chadema kuweza kuachiliwa. Ni tamko la ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Una nafasi pia ya kutoa maoni yako kwa hiki ambacho ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umetolea tamko.